Sana NLGC Toangoma. Nimekuja leo kuwashukuru wale wote ambao walihudhuria katika semina hii, maana semina imekuwa baraka, na jana ilikuwa ni siku ya mwisho, Jumapili ya tarehe 11 ya mwezi huu wa pili. Kwa hiyo imekuwa ni baraka sana. Ninawashukuru nyote ambao mlihudhuria. Pia napenda kushukuru babangu Bishop Yuda Philemon, askofu wa jimbo. Pia napenda kumshukuru pia babangu Daniel Ouma, Bishop Daniel Ouma. Ni baba yangu ndiye mbeba maono wa hii New Life Gospel Community Church, na yeye ndio amenipa kibali kuwa mahali hapa Toangoma, maana bila yeye nisingekuwa Toangoma. Pia napenda kuwashukuru wote ambao waliohudhuria kwenye hii semina na wale waliosapoti kwenye semina hii, maana amesema usipomjaribu Mungu basi baraka hizi hazitaambatana na wewe, kwamba hata kufungulia malango ya mbinguni baraka hizi zimiminike juu yako. Kwa hiyo ninashukuru sana, hakika umekuwa baraka kwangu na Bwana akafungua njia katika maisha yako. Wewe support, Mungu akubariki sana na kuzidi kukuinua katika viwango vikubwa. Ninawapenda nyote, lakini pia katika ibada zetu ni Jumatano saa 10 mpaka saa 12 na Jumapili saa 4 mpaka saa 7, lakini sisi tunaenda chini ya Roho Mtakatifu, inawezekana tukaenda mpaka saa 8. Kwa hiyo karibuni sana, ni huduma yetu ni ya kinabii kama hapa ulivyoona ni Prophet Enock Jamhuri. Kwa hiyo huduma zetu ni hizo, lakini pia kuna neno la Mungu hapa nasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawatoa mizigo yenu. Sio mimi, Bwana atawatoa mizigo yenu, bali mimi ni mjumbe kusimama juu yenu ili kuwaombea, ili kukemea kile kilichokuwa ndani yako, ukiondoa ndani yako. Maana Biblia imesema nimewapatieni mamlaka yote. Maana ukisoma katika ile Mathayo 28 mstari wa 18, Yesu alipoondoka akasema nimewapa mamlaka, yani aliwapa ufunguo. Kwa hiyo alimpokonya kuzimu kule shetani ufunguo, akaja akatupa sisi ufunguo. Kwa tumepewa mamlaka ya kufungua, tumepewa mamlaka ya kuponya, tumepewa mamlaka ya miujiza. Kwa hiyo wewe ambaye una shida, unaniona sasa hivi, usikae na shida yako, usikae na dini yako, njoo kwa watumishi wa Mungu tukuombee. Tupo NLGC Toangoma, Mlima Sayuni. Amin. Ubarikiwe sana.